Welle, tunavuma kwa kishindo.
Naam. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Mtakatifu Francis anaendelea na ziara yake ya siku 5 nchini Korea Kusini, ambapo leo ameongoza ibada ya misa takatifu katika mji wa Daejeon iliyohudhuriwa na maelfu ya watu. Mwenzangu Grace Kabogo amezungumza na Sunday Sokoni, mwanafunzi wa Kitanzania anayesoma katika chuo kikuu cha Seoul, Korea Kusini, na anaanza kwa kuelezea jinsi wa Korea Kusini wanavyoendelea kuitathmini ziara hiyo ya Papa.
Watu wapo na furaha sana. Ukiangalia hata hawa ambao ni Roman Catholic, ziara yake wameipokea vizuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi yuko mji mwingine ambao ni Daejeon. Habari zinasema kuna watu karibia 5,000 wamejaa katika ule uwanja wa mpira, kwa wamekuja kumsikiliza Papa nini anakuja kuzungumzia. Kwa watu wameipokea vizuri.
Katika mazungumzo yake na viongozi wa serikali, Papa Francis alitoa wito wa kuanzishwa upya juhudi za kutafuta amani katika rasi ya Korea iliyogawanywa kwa vita. Unadhani wito huo umepokelewa vipi na Korea Kusini?
Kwa kweli ukiangalia wananchi wa Korea Kusini na viongozi wake wako tayari kwa ajili ya kuweka amani kwa ajili ya nchi mbili. Ukiangalia historia, wametengana muda mrefu mpaka sasa, lakini watu wengi wa Korea Kusini wanapenda sana kuona hizi nchi mbili zinaungana, lakini bado hatujajua kule North Korea nao wanafikiria vipi kuhusu kuungana kwao, lakini ukiangalia wananchi wengi wa South Korea wako tayari kuwa na muungano.
Baba Mtakatifu pia amesema ili amani iweze kupatikana inabidi mahasimu waweze kupeana msamaha. Wewe kwa mtazamo wako, unadhani kutokana na historia ya nchi hizo mbili za Korea Kusini na Korea Kaskazini, jambo hilo linawezekana kwa sasa?
Kwa sasa siwezi nikasema kama linawezekana, kwa sababu ukiangalia hali ya North Korea jinsi ilivyo na rais wao Kim Jong Un na mambo ambayo alikuwa ameyafanya miezi iliyopita hapo, kidogo ni inaleta utata kwamba uwezekano wa kutokea sasa hivi ni mgumu kidogo. Lakini ukiangalia hali ya utayari wa viongozi wa South Korea, kwa mfano Park Geun-hye, huyu rais wao, wako tayari hata kufanya mazungumzo na ndugu zao wa kule Korea Kaskazini ili waweze kuwa na muungano mzuri.
Papa pia katika ziara yake hiyo amepangiwa kukutana na watu wa jamii mbalimbali. Ni nini hasa anachokwenda kukifanya katika jamii hizo na ni jamii gani ambazo atakutana nazo?
Papa atakutana na familia ambao walipoteza watoto wao katika ajali iliyotokea, ile ajali ya Seoul, ajali ya meli ambayo ilikuwa inapeleka wanafunzi katika kisiwa fulani cha Jeju. Meli ikazama na wanafunzi karibia 300 wamesemekana kupoteza maisha. And then atakuwa na anatoa pole kwa wanawake ambao walikuwa sexual slavery kipindi cha vita ya pili ya dunia, ambapo walikuwa wakishirikiana na Wajapani. Kwa hiyo ni hivyo vitu vingine ambavyo watakuja kuwapa pole hawa watu wa huku Korea Kusini.
Kesho Jumamosi, Papa anatarajiwa kuwatangaza mashahidi 124 wa Korea kuwa wenye heri. Je, maandalizi ya shamra shamra hizo yanaendeleaje?
Kwa kweli huku maandalizi na yamepamba moto, ulinzi unaboreshwa. Kwa hiyo wanaendelea kujiandaa vizuri ili kesho siku ya Papa kuzungumza ikifika, watu waweze kujaa kwa wingi na kumsikiliza kile ambacho atakuja kukifanya.
Naam, ni Sunday Sokoni, mwanafunzi wa Kitanzania anayesoma katika chuo kikuu cha Seoul, Korea Kusini, akikamilisha mahojiano hayo yaliyofanyiwa na mwenzangu Grace Kabogo.